Zaburi 130. Zaburi 130. Tutasoma yote, ni ya mistari 8 peke yake. Zaburi 130, na nitasoma na Mungu wetu ataweza kuwabariki. Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yaisikilize sauti ya dua yangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uongopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngojea Bwana kuliko walinzi waingojeavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. Ee Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio neno la Bwana ambao amenipatia siku ya leo kwa ajili yako. Haleluya. Mwandishi tumesikia akisema, ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yaisikilize sauti ya dua yangu. Haleluya. Mwandishi ambaye ameandika hii Zaburi, tunasikia kitu ya kwanza ni mtu alikuwa amekaliwa na mambo sana. Haleluya.
Amen.
Kuliko hata labda vile we umekaliwa na mambo siku ya leo. Ni kwa sababu anasema namna gani? Eti nimekulilia toka vilindini. Haleluya. Vilindini ni mahali ambapo hakuna mtu angeliweza kumtoa. Haleluya.
Amen.
Ni kama kusema nimekulilia nikiwa katika hali ambao hakuna mtu yoyote angeliweza kunitoa. Haleluya.
Amen.
Ndio akasema nimekulilia kutoka vilindini. Haleluya.
Amen.
Na akasema kwamba eti Bwana uisikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Haleluya. Akaweza kumsihi Bwana aweze kusikia sauti yake na aweze kusikia sauti ya dua yake. Haleluya. Tumeweza kuelezwa kuhusu maombi ya dua kidogo. Haleluya.
Amen.
Dua si maombi ile unaomba wakati unataka kula chakula. Haleluya.
Amen.
Najua kuna maombi ya kuombea chakula ikiwa kwa meza. Kuna maombi ya kuomba ili ulale. Haleluya. Kuna maombi ya kuomba ukienda kazini. Haleluya.
Amen.
Hiyo yote si dua. Haleluya.
Amen.
Mwandishi anasema aliomba dua kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Hivi ukisikia mtu anaomba dua kwa Bwana, kama vile tulitangulia kuambiwa, ni mtu ambaye analilia Mungu. Haleluya.
Amen.
Dua ni maombi kama vile tuliambiwa ya kuomba mpaka unakosa maneno ya kusema mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Maombi ya kuomba mpaka unakuta hautoi sauti. Haleluya.
Amen.
Ni kulia tu. Haleluya. Hivyo maandiko ikatuambia huyu mwandishi wa Zaburi akasema aliweza kuomba Bwana na akaanza kumwambia kusema alikuwa katika vilindi na akaanza kufanya dua. Haleluya. Na akaanza kumsihi Bwana aweze kusikia sauti ya dua yake. Haleluya.
Amen.
Maandiko ikatuambia kwamba eti katika hiyo mstari ya 4 ikasema, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uongoke. Mstari wa 5, nimemgoja Bwana, roho yangu imengoja na neno lake nimelitumainia. Haleluya. Huyu mtu ambaye yako katika hali ngumu, katika hali ambayo ilikuwa ni nzito sana, alisema alikuwa kama mtu aliye vilindini. Vilindini ni katika bahari, mahali kuliko kwa chini zaidi. Haleluya.
Amen.
Na anasema kwamba aliweza kuomba dua kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Akaanza kusema eti nimemgoja Bwana, roho yangu imengoja na neno lake nimelitumainia. Haleluya. Hapo maandiko inajaribu kutuonesha namna gani. Jambo hapa ni kuweza kumtumainia Bwana. Haleluya.
Amen.
Jambo hapa ni kuweza kumngojea Bwana. Haleluya. Mtu ambaye ako katika kilindi cha bahari, mtu ambaye amebebwa na mambo, amebebana na mambo ambao hayamruhusu aweze kupumzika. Haleluya. Maandiko ikatuambia kwamba aliweza kumngojea Bwana.
Aliweza kuambia roho yake imgoje Bwana, akaanza kulitumainia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Hivi huyu mtu wa Mungu kuna neno la Bwana ambao alikuwa amenenewa. Haleluya. Ni kwa sababu huwezi kutumainia kile ambao hujaambiwa. Maandiko ametuambia vizuri. Yeye akaanza kulitumainia neno, akaanza kusema nitalitumainia neno la Bwana. Haleluya. Kama na wewe vile siku ya leo Bwana amenena nawe kwa njia mingi. Haleluya.
Amen.
Je, umefika mahali pa kukosa tumaini? Je, unaendelea kulitumainia neno la Bwana? Haleluya. Je, wewe utasema kama huyu mtu wa Mungu, roho yangu tulia, umngojee Bwana? Haleluya. Najua mara mingi wakati hali zinakuwa ngumu, badala ya kuweza kuambia roho itulie imngojee Bwana, badala ya kutumainia neno la Bwana ambao amekuambia, mara mingi tunakuwa wa kuteta, mara mingi tunakuwa wa kunung'unika. Haleluya.
Amen.
Maandiko siku ya leo ikatuambia namna gani? Bwana anataka watu wakamngojee. Bwana anataka watu wamtumainie. Haleluya. Bwana anataka umtegemee hata katika hiyo hali ngumu. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia mwandishi hakuwa katika hali nzuri, lakini yeye alimtumainia Bwana. Mwandishi hakuwa katika hali ya kufurahisha, lakini alimtegemea Bwana. Haleluya.
Amen.
Hivyo nawe mpendwa mtu wa Mungu, uko na sababu ya kumtegemea Bwana. Haleluya.
Amen.
Katika hali ya kukosa fedha, uko na hali ya kumtegemea Bwana. Haleluya. Katika hali ya magonjwa, kuna hali ya kumtumainia Bwana. Haleluya. Katika hali ya dhiki, kuna hali ya kumtumainia Bwana. Katika hali ya kuonewa, kuna hali ya kumtumainia Bwana. Katika hali ya kutukanwa, kuna hali ya kumtumainia Bwana. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia mwandishi alikuwa katika hali ngumu, lakini akaweza kumtumainia Bwana. Haleluya. Akaanza kulitumainia neno la Bwana. Haleluya. Bwana amekuahidi namna gani? Haleluya.
Amen.
Bwana amekuambia nitakubariki, nitakuinua, nitakutoa katika hali ya umasikini. Haleluya. Haijalishi umelala njaa, jambo la kumtumainia Bwana ni kujua neno lake lilisema atanitoa katika umasikini. Haleluya. Maandiko inasema kwamba Kristo alifanyika masikini ili tuweze kufanyika matajiri.
Amen.
Haleluya. Neno ikasema kwamba Mungu wetu ndiye anayetupa nguvu za kuweza kupata utajiri. Haleluya. Hivyo hiyo ni ahadi ya neno la Bwana. Na kwa hivyo haijalishi na umasikini ulioko ndani yake, kinachojalisha ni kulitumainia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu mwandishi ametuambia yeye katika hali yake mzito, yeye katika hali yake ngumu, aliweza kumtumainia Bwana. Haleluya.
Amen.
Aliambia roho yake imngojee Bwana na akaanza kulitumainia neno la Bwana. Haleluya. Hivi kuna kulitumainia neno la Bwana. Maandiko inasema kwamba kwa kupigwa kwako tunapona. Haleluya. Hivyo hilo ni neno la kutumainia wakati uko katika hali ya magonjwa. Haleluya. Si kuangalia magonjwa vile imekupeleka, ni kuangalia ahadi ya neno la Bwana kwamba kwa kupigwa kwake tunapona.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndiyo kutumainia neno la Bwana. Ni kwa sababu mwandishi ametuambia yeye alitumainia neno la Bwana na akaanza kuambia roho yake iweze kumngojea Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hivyo kinachohitajika mpendo ni wewe kuweka matumaini yako yote kwa Bwana.
Amen.
Ni kuambia roho yako itulie na iweze kumngojea Bwana. Ni kukataa kuangalia shida, ni kukataa kuangalia dhiki ulioko ndani yake, uweze kumtazamia Bwana. Haleluya. Maandiko inasema kama si Bwana hujenga nyumba, Wenye kujenga wanafanya kazi ya bure. Haleluya. Kama si Bwana ulinda muji, wenye kulinda wanafanya kazi ya bure. Haleluya. Hivyo nataka nikwambie namna gani, hata pasi na kumtumainia Bwana, hata katika hali ya kujisumbua kwako, hauwezi ukajiongezea chochote. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu kama ni kujenga, ni Bwana atafanya ujenge. Haleluya.
Amen.
Kama ni kukua salama, ni Bwana atakulinda. Haleluya. Kama ni uponyaji, ni Bwana atakupatia. Kama ni mali, ni Bwana atakupatia. Haleluya. Kama ni watoto, ni Bwana atakupatia. Haleluya.
Amen.
Kama ni mzee, ni Bwana atakupatia. Kama ni mke, ni Bwana atakupatia. Haleluya.
Amen.
Hivyo ni heri kumtumainia Bwana. Ni kwa sababu kumtumainia Bwana kunaleta jawabu la maisha yako. Haleluya. Mwandishi aliweza kusema vizuri kwamba alikuwa katika vilindi na akaanza kufanya dua kwa Bwana na akakubali kumngojea, akaambia roho yake imngojee Bwana, na akaanza kumtumainia Bwana na kuweza kutumainia neno lake. Haleluya. Hivyo msaada wako mpendwa mtu wa Mungu utapatikana tu katika kutumainia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Msaada wako mpendwa mtu wa Mungu hautoki east ama west, hautoki north ama south. Haleluya.
Amen.
Msaada wako utatoka tu katika kumtumainia Bwana. Huyu mwandishi wa Zaburi akaanza kusema mahali pengine, nitainua macho yangu milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Haleluya. Hivyo nataka nikwambie namna gani pekee, kama kuna mahali utapata msaada, msaada wako ni kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe uliyeitwa kizazi kiteule cha Bwana, nataka nikuhakikishie kwamba hakuna mahali pengine kuna msaada wako. Haleluya.
Amen.
Bora ulikubali kuokolewa na Bwana, bora ulikubali kumfuata Mungu wa Israeli. Nataka nikwambie msaada wako ni wakati tu utatoka kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Hivyo haijalishi na kurudi nyuma kwako hakuwezi kukakusaidia. Haleluya. Kutafuta njia ya mkato hakuwezi kukakusaidia. Haleluya. Kuchukua hongo hakuwezi kukakusaidia. Haleluya. Ni kwa sababu msaada wako peke yake utatoka kwa Bwana. Haleluya. Mwandishi akatuambia amemtumainia Bwana, ameweza kuambia roho yake ingojee, na akaweza kulitumainia neno la Bwana. Haleluya. Hivyo nasi wapendwa watu wa Mungu, tutabarikiwa wakati tutakubali kuweza kulitumainia neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuweza kumtegemea Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Maono ambayo Bwana amekupatia akaweza kunena nawe, hiyo ndio maono utafuatilia uweze kupokea kile unahitaji. Haleluya. Sauti ambayo Bwana ameweza kukunenea, hiyo ndio utakaofuatilia, ni kwa sababu yeye ndio atafuatilia atimize. Haleluya. Baba akasema yeye hufuatilia neno lake ili aweze kulitimiza. Haleluya. Hivyo kama kuna kitu Mungu anaangalia sana ni neno lake akaweze kulitimiza maishani mwako. Na ndiyo sababu huyu mwandishi akasema ameweza kutegemea neno la Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu alijua neno la Bwana ndilo litaleta msaada katika maisha yake. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu alijua neno la Bwana ndio itamtoa katika vilindi. Haleluya. Neno la Bwana ndio itamtoa katika mafuriko, katika matatizo na mashaka. Aliweza kujua neno la Bwana ndio itakaomtoa mahali pale. Haleluya. Hivyo nataka nikwambie ni tuweze kumtumainia na kumtegemea Bwana kama tutahitaji kuona mambo yetu yakibadilika.
Ni tukubali kuambia mioyo yetu itulie na iweze kumngojea Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwandishi akasema, nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi wangojao asubuhi. Haleluya.
Amen.
Eti akasema nafsi yangu yamgoja Bwana kuliko vile walinzi waingojavyo asubuhi. Haleluya. Hivyo tunajua hali ya walinzi. Mlinzi ni mtu anakesha akilinda watu wengine. Haleluya. Mwandishi akaweza kusema kama vile mlinzi angojavyo atamanivyo kuweza kuona asubuhi yake, hivyo ndivyo nami namgoja Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuona Bwana, kuona asubuhi yako katika maisha yako ni wakati utakesha kama mlinzi. Haleluya. Mlinzi anayengoja na anaye shauku ya kuweza kuona asubuhi yake si mlinzi anayelala kazini. Haleluya. Ni kwa sababu yule amelala kazini basi hana cha kuweza kutumainia asubuhi. Haleluya. Na mara mingi wale wamelala kazini ndio wanakutwa aidha na wezi na wanakuwa wakuuliwa. Haleluya. Ni kwa sababu yeye hayuko macho. Wakati wezi wanatokea hawezi kukabiliana nao. Haleluya. Hivi yule anangojea na anaona asubuhi ni yule amekaa akiwa macho usiku mzima. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wakati atakaa macho, kama ni tatizo linatokea analiona vizuri. Haleluya.
Amen.
Hivyo maandiko ikatuambia namna gani? Hao wanaongoja waone asubuhi wanakuwa na shauku. Haleluya. Ili kuweza kuona asubuhi yao waweze kupumzika kwa siku hiyo. Haleluya. Hivyo maandiko inajaribu kutuonyesha namna gani? Eti atakayeona ahadi za Bwana katika maisha yake, atakayeona neno la Bwana likitimia katika maisha yake, ni yule atakaye kesha akimtafuta Bwana. Haleluya. Ni yule ambaye atakaye kesha akitarajia kuona asubuhi yake. Haleluya. Nataka nikwambie namna gani, ukiwa na shauku ya kuweza kuona Bwana akitenda mapenzi yake, ni lazima utaweza kuyaona.
Amen.
Haleluya. Mlinzi ambaye ana shauku ya kuona asubuhi, Mungu anampatia kuweza kuona asubuhi yake. Haleluya. Hivi nataka nikwambie namna gani, wakati mlinzi yako katika kazi yake, wako katika kipindi cha giza. Haleluya. Ni kwa sababu walinzi wao wanalinda usiku. Hivyo wakati mlinzi analinda ni wakati amezungukwa na giza. Haleluya. Na maandiko inatuambia kwamba huyo mlinzi ambaye amezungukwa na giza inafika wakati wa asubuhi yake. Haleluya. Nataka nikwambie namna gani, labda wakati huu umezungukwa na giza, labda wakati huu ukiangalia mbele na nyumba hakuna njia, labda wakati huu ukiangalia upande na upande hakuna njia. Haleluya. Nataka nikwambie namna gani, asubuhi yako yaja, mpendwa mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama walinzi wakikesha wakimtafuta Bwana, huwa wanapata kuona asubuhi yao. Haleluya. Nataka nikwambie hata wewe utaona asubuhi yako. Haleluya. Ni kwa sababu hilo neno tumepewa kama mfano. Mwandishi akaanza kusema nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojapo asubuhi. Haleluya. Eti nafsi yake inamgoja Bwana kuliko vile walinzi wanangoja asubuhi. Haleluya. Ni shauku ya kila mlinzi kuweza kuona asubuhi yake. Haleluya. Hivi ni sauti ya ni shauku ya mtu ambaye ako na neno la Bwana kuweza kuona likitimia katika maisha yake. Haleluya. Nataka nikwambie namna gani huyu aliye na shauku kuona Bwana akitenda makusudi yake, lazima ataona Bwana maishani mwake. Haleluya. Ni kwa sababu mlinzi aliye na shauku ya kuweza kuona asubuhi, Bwana huwa anamjalia kuona asubuhi yake. Haleluya.
Mlinzi ambaye amelala usingizi anakuwa katika hatari mingi. Haleluya! Ni kwa sababu wakati unalala na wewe ndio mlinzi, basi unaweza tokewa na wezi na ukauliwa. Haleluya! Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, hapa kuna jambo la kutafuta Bwana zaidi. Hapa kuna jambo la kukesha zaidi. Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu ili umuone Bwana, maandiko imetuambia ni kama kuwa na shauku, kama vile mlinzi atarajiao kuweza kuona asubuhi yake. Haleluya!
Amen.
Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, utaona asubuhi yako kama uko na shauku na ahadi yako na Bwana. Haleluya! Mimi sijui Bwana amekuahidi nini, sijui neno la Bwana limekufikia namna gani, lakini ninalokuambia ni hili: kile Bwana amekuahidi kama kitatimia maishani mwako, ni wakati utakuwa na shauku hilo. Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu mtu wa kuvunjika moyo hasidhani kwamba atamuona Bwana. Ni kwa sababu maandiko inasema eti mtu mwenye nia mbili ni kama mawimbi yapeperushwavyo na upepo. Haleluya!
Amen.
Na maandiko ikatuambia ni kitabu cha James 1 kwamba mtu wa sampuli ile hasidhani kuna kitu atapata kutoka kwa Bwana. Haleluya! Hivyo nataka nikwambie namna gani, kama we ni mtu wa nia mbili, kama we ni mtu wa kuyumbayumba, kukosa matumaini kila wakati, usidhani kuna kitu utapata kutoka kwa Bwana. Haleluya!
Amen.
Ni wakati utakuwa patient katika Bwana. Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu walinzi ni kukuwa wanakuwa patient kutoka jioni mpaka asubuhi. Haleluya! Huyo mtu unakuta usingizi unampata, lakini hawezi kumbali kulala, ni kwa sababu anatarajia kuona asubuhi. Haleluya!
Amen.
Anatarajia kuona mwangaza wa asubuhi, na kwa hivyo hawezi kupata usingizi. Haleluya! Hivyo nawe ni wakati utakataa kulala. Haleluya! Kulala si usingizi wa jioni, ni wakati utakataa usingizi wa kiroho. Haleluya! Ni kwa sababu mtu mwenye usingizi wa kiroho mara mingi utaibiwa mambo mengi. Haleluya! Na kwa hivyo utakuta kufikia hatima yako itaanza kuwa ni ngumu sana. Haleluya! Lakini kama utakataa kulala kama vile walinzi wanakataa kulala, maandiko inatuambia utaona asubuhi yako. Haleluya!
Amen.
Maandiko ikasema, hee Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Haleluya!
Amen.
Hee Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Haleluya!
Amen.
Hivyo Israeli, ni wewe unazungumziwa siku ya leo. Eti Bwana anakuambia namna gani? Eti kwake kuna fadhili. Haleluya!
Amen.
Hivi Bwana ufadhili watu wake, watu wanaokesha kumtafuta, watu walio na kiu cha kutafuta Bwana. Maandiko inatuambia Bwana huwapa fadhili. Haleluya!
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba kwake kuna wingi wa ukombozi. Haleluya!
Amen.
Hivyo hakuna lile Bwana hawezi kukukomboa nalo. Ni kwa sababu maandiko inatuambia, hee Israeli, mtarajie Bwana na uweze kumtumainia Bwana, ni kwa sababu kwake kuna wingi wa ukombozi. Haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie namna gani kupitia yale unayoyapitia siku ya leo, si kumaanisha fadhili za Bwana zimeondolewa. Haleluya!
Amen.
Kupitia yale unayopitia siku ya leo, si kumaanisha ukombozi wa Bwana umeondolewa. Haleluya! Ni kwa sababu maandiko imetuambia ni katika kumngojea Bwana, ni kwa sababu tukimngojea kwake kuna wingi wa fadhili na kwake kuna wingi wa ukombozi. Haleluya!
Amen.
Hivyo Bwana ako tayari kukukomboa, Bwana ako tayari kukuinua, Bwana ako tayari kukufadhili. Haleluya!
Amen.
Kile anahitaji kutoka kwako ni kuweza kukuwa mtu wa kumngojea. Haleluya! Ni kuweza kukuwa mtu wa kuwa na shauku ya kuweza kufikia hatima zako. Haleluya!
Amen.
Ni kuweza kuwa mtu ambaye haangalii nyuma. Ni kwa sababu maandiko imetuambia Huyu alikuwa katika vilindi vya bahari na akaanza kumtegemea Bwana na akaanza kulitumainia neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Hivyo kama tutalitumainia neno la Bwana, haijalishi matatizo inatoshanaje, Bwana atakuja na atakuinua. Bwana atakuja na atakufadhili. Bwana na atakuja na atakukomboa. Haleluya. Ni kwa sababu mwandishi ametuambia Israeli aweze kumngojea Bwana na aweze kumtarajia Bwana, ni kwa sababu kwake kuna fadhili na kwake kuna mwingi wa ukombozi. Haleluya. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Haleluya. Hivyo Bwana atakukomboa hata na maovu yako yote. Haleluya. Haijalishi ni maovu ya namna gani ambayo inatumwa katika maisha yako, lakini maandiko inatuambia anayemngojea Bwana, Bwana atakumkomboa na maovu yake yote. Haleluya. Hivi hakuna maovu iliyoelekezwa kwako ambao Bwana hawezi kukukomboa kwake, kama utakuwa wa kumngojea na kumtegemea Bwana. Haleluya. Bwana awabariki na abariki neno lake.
Amen.
Kama tukikubali kumtegemea na tukikubali kulitumainia neno lake, ni kwa sababu litaleta ukombozi na litaleta fadhili maishani mwetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana awabariki na kuwatenda mema.
Amen.
Amen.